Tena tumekutana kupeana taarifa za uhalifu na wahalifu katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa jumla tunayo matukio kadhaa ambayo jeshi la polisi imefanikiwa katika utendaji wake wa kazi. Kama mnavyoona, tumekamata vibaka wavunjaji katika maeneo mbalimbali, lakini pia tumefanya msako wa wahalifu wanaoiba kwa njia ya mtandao, na tatu tumepia pia msako wa wavunjaji wanaotumia pikipiki na maeneo mengine, wamevunja maeneo mbalimbali ikiwemo mkoani kwetu na wanakwenda nje ya mkoa wa Dodoma. Na la nne tumekamata wahamiaji haramu. Kwa hiyo yote mtayaona hapa na ndio tutakusudia kuhabarisha. Tukio la kwanza tumekamata mtu mmoja Emmanuel Joseph Fulgence, huyu ana miaka 18, mkazi wa Kizota Mbuyuni, na Mohamed Hamadi Angalie, naye ana miaka 21, fundi pikipiki na mkazi wa Shinanga Dodoma. Hii tuwakamata kutokana na msaada wa ndugu zetu wananchi ambao wametupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Huyu tumemkuta na pikipiki mbili, Feko na Tibeta, ambazo hazina usajili na chassis wamefuta. Lakini pia tumekamata akiwa na betri. Naona mabetri haya ni wahalifu njaa. Wamekamata betri, wamechukua, wanakwenda wanazoa kila mahali, lakini tumewakuta pia wanapanga, wana mishale wanaotumia katika uvunjaji au ukabaji wa usiku, ambao nayo mtaiona pia. Lakini pia tumekamata wale wanaofanya utapeli kwa njia ya mtandao, nitumie pesa. Tumekamata watumia zaidi ya 10 wako lock up, na mnaona line za simu. Anaweza akasajili mtu mmoja, lakini wakampiga picha imeharibika, akapiga ya pili imeharibika, ya tatu imeharibika, ya nne ndio wanachukua. Wakishachukua hiyo ndio halisia, hizi nyingine anakwenda kusajili kwa watu wengine. Unakuta picha ni ya kwako, lakini majina ni tofauti. Kwa hiyo anakwenda kuuza kwa, ndio unaona ametoa. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ana line 20, ana line 10, nitumie pesa, nitumie pesa, ndio mnavyoona muunganiko huko na masimu hayo. Lakini pia kama mtaona tuna labda tuende kwa moja moja. Hizi zinatumika kufanya uhalifu. Mishale hii pia wanaitumia. Wanatumia mishale kama mnavyoona. Mishale mnaiona mishale. Lakini pia kama tulivyosema tukiona haya mitandao, mnaona haya malaini, mnaona haya wanaotumika, line hizi mnaziona ni nyingi sana. Kwa hiyo wako 10. Na hii ni operation tunafanya mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba utapeli sasa unapungua. Na mpaka sasa tangu tumeanza operation hii sasa pako kimya. Kwa hiyo tunaendelea kushughulika nao, tunatengeneza mashtaka, ikikamilika na uchunguzi kukamilika wanafikishwa mahakamani. Na simu zao mnaziona. Maana malaini kibao yamejaa, mnaona. Wananchi wengi wanateswa, wanatapeliwa, nitumie hela, kwa langu alisemi sana na transfers, naomba ulitumie, ndio uhalifu wa namna wanavyofanya. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini mnavyoona wale wahamiaji haramu pia. Sema hawa wanavunja maeneo, wanakwenda wanavunja maeneo ya Kibaigwa, wanakwenda Kilosa Morogoro, wanakwenda Kilindi Tanga na Dar es Salaam. Ndio unaona wanavunja na vitu mbalimbali mnaviona hivi, ma TV wanasafirisha, ndio tunaendelea kushughulika nao. Lakini pia wahamiaji haramu nilishawaambia, mama waleta. Tulishawaambia wahamiaji haramu hawa wamekamatiwa maeneo ya Chipogoro kutokana na taarifa za wananchi wema. Sogea hapo. Simama. Sana. Hawa ni wahamiaji haramu wanne, wale wa Tanzania wako wapi? Wakae hapa. Hawa ni raia wanne wa Ethiopia, wahamiaji haramu tumewakamatia kwenye basi moja aina Scania Premier Line ambayo ilikuwa inatokea Mwanza kwenda Mbeya. Hawa wamekamatwa wakiwa wanasafiri kuelekea Mbeya. Na tuliwaambia Dodoma hapa sio njia ya kupitisha wahamiaji haramu. Ukipita Dodoma lazima unaswe. Na kama ninavyokuwa tunasema wameshanaswa. Na tunathibitisha hayo, unaona kama gari mnaliona lilikuwa na wahamiaji haramu tayari ishataifishwa kuwa ni mali ya serikali. Sasa tunasema kwa sababu ile ilikuwa ni basi Na ni basi ambalo nilikuwa na abiria walikatiwa na Watanzania wenzetu kama abiria. Hawa ndio wanaofanya kazi na Watanzania wenzetu. Hawa wanatuzunguka, wanafanya biashara haramu. Nguvu wanayo, lakini wanatumia nguvu yao vibaya kwa kufanya uhalifu. Uhalifu kwa njia ya kusafirisha wahamiaji haramu haukulipi. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Wewe unakaa wapi? Tanga. Wewe? Morogoro. Mlikutanaje wewe Morogoro na Tanga? Owe basi. Mkaa mnasafirisha hawa, si ndio? Sisi tunao habari ni wasafirishaji wa wahamiaji hawa. Kwa hiyo mnaona hawa Tanzania mwenzetu, huyu Kilindi, huyu Morogoro. Hawa ni wahamiaji haramu, hajui chochote, wanatoka Ethiopia na wanapelekwa simu. Wanakwenda wapi? Where are you going? No English. Hajui Kiingereza chochote. Tumeelewana jamani? Tumeelewana ndugu zangu? Kufanya uhalifu usiku. Wahalifu wanabeba na mapanga saa nyingine. Leta hizo bana. Wahalifu wanabeba vifaa mbalimbali vya kutendea uhalifu. Kama mnavyoona mapanga. Haya mapanga yamenolewa. Wahalifu hao wanapokuwa wanatembea usiku wanatumia pikipiki hizo kukaba wananchi wema. Abiria anapanda, kila amepanda pikipiki nzuri, kumbe amepanga pikipiki ya wahalifu. Na sisi katika mtandao wetu wa kufuatia uhalifu, intelijensia yetu inaturushia kwamba hawa ni wahalifu na tumeshawatia baroni, wanashughulikiwa, watafikishwa mahakamani. Dodoma hakuna nafasi ya uhalifu. Ukija kufanya uhalifu umeruka kwenda gerezani, umekula kichwa chako. Iwe mduani mafundi, akisha hivyo unaona ana mikasi. Anakata nyaya, wewe umefunga pikipiki yako, anakata ile waya, anaunga, anawasha pikipiki naondoka. Unaona anatumia mikasi. Kwa hiyo wahalifu wengi ni mafundi. Na haya makufuli pia wanavunja kwa kutumia piston za pikipiki, unaona wanavunja makufuli. Hao wote nao ni wavunjaji. Milango mingine wananyanyua kwa jeki. Unaona hii mlango unaweza kuvunjwa kwa kunyanyua, kwa kuvunjwa kwa jeki. Unaona? Wakavunjwa kwa kutumia jeki. Hii mitarimbo ya kuvunjia kufuli au ya kubenjua, mnaiona mitarimbo hii. Flat screen mnaziona ambazo wanavunja, mnaziona flat screen. Lakini pia wanatafuta namna kujikama vile hirizi. Wanafikiria hirizi itawasaidia. Wahalifu wanatafuta hirizi. Kwa Mroto hirizi haina kazi Dodoma. Tumeelewana? Hirizi kwa Mroto Dodoma haina kazi. Kwa hiyo hawa wahalifu wanaendelea kushughulikiwa na watafikishwa mahakamani. Hii hirizi haikusaidii. Hawa wajitahidi tu wagatubu waende kanisani wakasali au msikitini. Hirizi haiwezi kusaidia hapa Dodoma. Kwa hiyo tunataka Watanzania wafahamu kwamba Dodoma si mahali pa kupitisha wahamiaji haramu. Dodoma si mahali pa kufanyia uhalifu. Dodoma tunataka uwe mji mkuu, na leo kuwa mji mkuu, tunataka pawe mahali shwari. Mtu yeyote anayejipanga kuja Dodoma kufikiri kuna fursa ya kufanya uhalifu hapa, hatuna nafasi. Ukija Dodoma kwa ajili ya uhalifu, kwa ajili ya kufanya jambo lolote, utakamatwa. Kama mnavyoona vifaa vyote hivi Dodoma. Hawa wahamiaji wanapita hapa, sio transit ya kupitisha wahamiaji haramu, nao wamenaswa.